Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, umemfufua Kristo aliyekufa, awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Twakushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kukubali na huyu ndugu yetu Gardner katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao jalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu ndugu yetu tunamweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyopokea kutoka kwake. Tunaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, tuwakumbuka ndugu zake, jamaa zake, marafiki zake, tasnia nzima ya habari na Watanzania kwa ujumla. Watulize kwa neno lako takatifu, wasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote, uvute mioyo yetu kufikiria yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Utusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Utujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Twakuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele za uso wako, umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Tujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukiilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai na kuingizwa na wewe katika maisha ya milele. Tunakushukuru Mungu hata kwa ajili ya sadaka hii ambayo watoto wako wameitoa kama shukrani na alama mbele za uso wako kwa ajili ya maisha ya mpendwa wetu Gardner. Tunakusihi Bwana uipokee sadaka hii, uitakase na kuiponya, kafanye kazi iliyokusudiwa kwa ajili ya ufalme wako.